Kwa miaka 3 mfululizo Petro amekuwa akivua watu, akihubiri, akiombea watu, wakibatizwa, akibariki. Petro kazi yake ikawa ni kuvua watu. Lakini safari hii kwa nini Petro tena anaacha kuvua watu? Anawaambia wenzake, ninaenda kuvua samaki. Swali langu na la kwako ni hili: je, uvuvi wa watu Petro na wenzake walikuwa pamoja, wote wametajwa kwa majina yao. Alafu ghafla Petro anasema naenda kuvua samaki. Ndio hao wanafunzi wanasema na sisi nasi tutakwenda pamoja naye. Basi wakaenda pamoja naye. Biblia yangu na kwako inasema walipoenda wakavua, lakini usiku huo hawakupata kitu. Wakiwa hawajapata kitu, ndipo Yesu akatokeza, akaibuka asubuhi akawaambia, hey wanangu, mna kitoweo? Ndipo hao watu wakasema la. Unajua mtu anaweza akajibu hapana. Akijibu la ni neno la majuto. Akasema la, hatujapata kitu. Aliposema hatujapata kitu, ndipo sasa Biblia inataka turudi tuangalie mara ya kwanza alijidhihirishaje. Luka sura ya 5, msomaji wetu.
Hello, yes. Luka sura ya 5
Twende kazi.
fungu la kwanza.
Twende.
Ikawa makutano walipo, narudia, ikiwa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu,
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu,
yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
Vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
lakini wavuvi wametoka
lakini wavuvi wametoka, wako pembeni wanaosha nyavu zao.
wanaosha nyavu zao.
Twende kazi kamanda.
Fungu la tatu, akaingia katika chombo kimoja
Akaingia katika chombo kimoja cha Simoni Petro,
ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
akamwambia Simoni, kisogeze mbali kidogo ili hao watu wasinifate.
Akaketi akawafundisha makutano.
Akaketi. Biblia inasema akawafundisha makutano.
Fungu la 4,
Twende, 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 acha kutaja namba, twende.
hata alipokwisha kunena
Hata Yesu alipokwisha kunena, akamwambia Simoni,
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutarusha nyavu.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazamisha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno,
Walipofanya hivyo walipata samaki wengi. Twende.
nyavu zao zikaanza kukatika.
Nyavu zikakatika.
Wakawapungia mikono washiriki wao
Wakaita jamaa zao,
waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
wakawaambia njooni, waje kuwasaidia.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili
Wakavijaza vyombo viwili, cha kwao na cha jirani.
hata vikataka kuzama.
Aha.
Simoni Petro alipoona hayo
Hapo sasa ndio nataka unisikilize ili ujue kwa nini Simoni alienda kuvua samaki. Simoni Petro alipoona hayo, akaluka ndani ya maji, akaondoka kwenye mitumbwi, akakimbia miguuni pa Yesu.
alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi.
Akasema, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Imetosha. Nisikilize sasa hapo kwa makini. Malizia, malizia. Yesu kuna kitu alimwambia. Nakitaka hicho, malizia. Akamwambia ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Okay, kama umepoteza ninacho kichwani. Yesu akamwambia, basi kuanzia leo utakuwa mvuvi wa nini kanisa? Watu. Hapo shika sasa. Petro ana akili. Petro ni mkokozi. Petro ni mtu wa ziwani. Petro ni mtu mwenye elimu ya uvuvi. Petro ana nyavu nzuri. Petro ana mitumbwi mizuri. Petro ana vijana wenye nguvu ya kufanya kazi. Na Petro anajua hiki kipindi cha ziwa ni kipindi cha mavuno ya samaki. Lakini pamoja na utaalamu wake, pamoja na uzoefu wake, pamoja na vifaa vizuri vya kazi, wameenda ziwani hawajapata kitu. Eti sasa hivi kwa neno la mtu tu huyu ambaye ametumia chombo chetu samaki zimepatikana. Wakati wengine wakishangilia samaki, wanashangilia sato, wengine sangala, wengine mumi, wengine nembe, wengine soga, wakishangilia samaki kwa wingi wake. Akili ya Petro ikamwambia, hey, achana na samaki, nenda kwa yeye aliyetamka, samaki zikapatikana.
Yaani Petro akasema, mimi ajenda yangu sio samaki, mimi ajenda yangu ni yeye mwenye uwezo wa kutamka kwa neno samaki zikapatikana. Wengine wakishangilia samaki, yeye akachomoka mbio mpaka kwa Yesu Kristo. Maana Petro alikuwa anajua nikimpata Yesu nimepata samaki zote duniani. Akaachana na hizi samaki akamkimbilia Yesu, na ndiyo Yesu akamtamkia, kuanzia leo sasa wewe hautakuwa mvuvi wa samaki tena, bali utakuwa mvuvi wa watu. Na kwa miaka mitatu mfululizo Petro amekuwa akivua watu, akihubiri, akiombea watu, akibatizwa, akibariki. Petro kazi yake ikawa ni kuvua watu. Lakini safari hii kwa nini Petro tena anaacha kuvua watu? Anawaambia wenzake, ninaenda kuvua samaki. Swali langu na la kwako ni hili: je, uvuvi wa watu Petro umeishia wapi? Ndipo sasa Yohana anatupatia jibu katika Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tufungue hapo. Jawabu sasa linakuja. Kwa nini Petro ameacha kuvua watu, anataka arudi tena kwenda kuvua samaki?
Na Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza.
Yohana sura ya 20 tutaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, alafu ndio somo litakuwa linafikia ukingoni. Karibu.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri,
Hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, bado giza likiwa limetawala.
kungali giza bado. Akaona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Basi akaenda mbio,
Biblia yangu na ya kwako inasema akaenda mbio.
akafika kwa Simoni Petro na
Akwenda kwa mwingine, akaenda kwanza kwa Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye ni Yohana, Yesu aliyempenda sana.
kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia,
Akawaambia,
wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka.
wamemuondoa Bwana wangu kaburini, wala hatujui walikomweka.
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini.
Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini,
Wakaenda mbio wote wawili.
wote wawili.
Yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro,
Mwanafunzi mwingine Yohana akaenda mbio kwa haraka kuliko Petro.
akawa wa kwanza kufika kaburini.
Biblia inasema he was the first to reach there at the tomb.
Akaingia na kuchungulia,
Yohana alipofika, sikiliza hapo hapo, nataka usikilize. Yohana alipofika, akafika akachungulia, he peeped. Yeye hakuingia moja kwa moja. Alipofika tu ameshasikia wamemuondoa Bwana wangu. Yeye alipofika akachungulia tu kwa mbali, akaona nini?
akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia.
Akaona vitambaa vya sanda, lakini hakuingia ndani.
Basi akaja na Simoni Petro,
Petro akawa wa mwisho kufika kaburini.
akaingia ndani ya kaburi,
Tofauti yao ni kwamba Yohana alichungulia akaishia nje. Petro yeye alipofika, yeye moja kwa moja mpaka ndani ya kaburi,
akavitazama vitambaa vimelala,
akavitazama vitambaa vimelala.
na ile leso iliyokuwako
Petro akaona na ziada nyingine, na ile leso ya kichwani
haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali.
haikuwekwa pamoja na sanda, yenyewe imezongwazongwa mahali pa peke yake.
Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine.
Shika hapo, shika hapo msomaji, hapo hapo. Naomba mnisikilize tena kidogo, tunipe attention kidogo. Habari imekuja, wamemuondoa Bwana kaburini. Na nawapa sababu kwa nini Petro anaenda kuvua samaki mara ya pili, wakati alikuwa ameshaacha uvuvi miaka mitatu iliyopita. Kwa nini sasa hivi aende tena? Nisikilize hapo. Habari imekuja, wamemuondoa Bwana kaburini. Pamoja na kwamba walikuwa wamejificha, wanaogopa kufa kwa Mafarisayo, Petro akujali, akatoka mbio. Yohana naye akafuatana naye, wakakimbia. Watu wa biography ya zamani wanasema Petro alikuwa mfupi alafu ana matege. Yohana alikuwa mrefu. Sasa katika kukimbia Petro amezidiwa mbio, maana ana matege. Yohana yeye akakimbia kwa spidi akaenda. Yohana alipofika pale kaburini hakuingia. Unajua wenyewe walizikana kwenye mapango. Kaburi ya Yesu ilikuwa ni pango. Yohana hakuingia ndani. Yeye alipokuwa pale mlangoni mwa kaburi akaangalia tu, akaona sanda imelala. Yohana, ni kweli hayumo Yesu, wamemuondoa. Yohana akageuza kurudi. Petro anakuja, Yohana anamwambia, Petro, amnamo mtu mule kweli hayumo? Petro akasema sawa, ngoja na mimi niingie. Petro yeye alipofika, yeye akaingia ndani moja kwa moja. Yeye Petro alipoingia ndani akaona details zifuatazo. Yohana aliona sanda imezongwa. Petro alipoingia akaiona sanda zimewekwa ovyo ovyo, lakini akaangalia tena kwa umakini akaona kuna ile leso ya kichwani imezongwa zongwa kando mahali pa peke yake. Ndio akamwambia Yohana, hujaona vizuri, rudi tena uone. Yohana safari hii aliporudi akaingia kaburini. Alipoingia Yohana akafanyaje? Soma kamanda.
Ulikuwa umeshapoteza tena.
Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine
Ndipo Yohana naye alipoingia kaburini, akaingia
aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini.
Yohana akaona, alafu akaamini. Sasa ile sanda inaposhonwa, nisikilize vizuri, kuna kakitambaa kanawekwa hapa ambako huwa kanakuja kufunika hapa usoni. Sasa hiyo ndio inaitwa sudarion au leso ya shingoni. Hii leso ya shingoni, wapendwa, haiwekwi kwa bahati mbaya, ina ujumbe. Ndio maana Yohana alipoingia kaburini akaiona sanda hiyo, haikuwa na shida kwake, lakini akaiona leso imelala. Alipoiona leso akaamini. Kwani swali ni hili, leso ilimwambia nini Petro pamoja na Yohana? Weka umakini wako kidogo. Now, katika Mashariki ya Kati watu wanapokula wanaweka apron, sijui mnaita apron au whatever, hii ndio leso tuiite hivyo. Sudarion, kitambaa kinawekwa hapa ili mtu ale kulinda usafi wa vazi alilovaa. Maana maisha ya jangwani wanapenda kuvaa mavazi meupe kama mnavyoita suti au amini kanzu. Sasa anapoweka hiki kitambaa anakula, akiwa yuko katika kula, kama hajamaliza kula, nisikilize vizuri, hiki kitambaa ndio kitamjulisha mtu anayekuja kuondoa chakula kwamba chakula amemaliza kula au bado hajamaliza kula. In case hiki kitambaa atakuwa amekikunja kunja akakitupia hapo ovyo ovyo, mtoa vyombo atakapokuja, hata kama chakula bado kipo, atajua kwa namna hiki kitambaa kilivyowekwa, maana yake amemaliza kula, he has wrapped up, amemaliza kula, amekusanya kusanya. Kwa hiyo atachukua vyombo atapeleka. Hapeleki kwa neno la mlaji kwamba nimeshiba. Kitambaa kilivyokunjwa kitamwambia huyu mlaji amemaliza kula, toa vyombo. Akija kutoa kwa mara nyingine, anapokuja akakuta hii leso imekunjwa vizuri, imewekwa hapa, maana yake ni kwamba sijamaliza kula, bado nipo naendelea kula, ninarudi tena. Kuna aliyenielewa? Nauliza kanisa, kuna aliyenielewa? Ndio maana sasa fungu linasema Yohana akaona akafanya nini kanisa? Simseme nisikie. Yohana akaona alafu akafanya nini? Akaamini. Ni lazima tujiulize, kaamini nini? Leso. Leso hii kuna kitu imemwambia. Hii sanda iliyozongwa zongwa ilikuwa inawaambia kwamba sirudi tena humo, nimemaliza. Habari ya kaburi na mimi haipo tena. Na ndio ujumbe Yesu aliyousema ya kwamba sitarudi tena kaburini. Jamani, haleluya. I will no longer go back to the grave. Mauti imeshamezwa, kaburini sirudi tena. Ndio maana ukisoma Mathayo 28 malaika anauliza, hey, kwa nini kumtafuta aliye hai? Sasa walipoona Petro alipojua kumbe Yesu amefufuka lakini yupo, yuko wapi? Nimpate wapi? Ndio Petro akakumbuka sasa. Wale mnaonifuatilia vizuri, Petro akakumbuka alinipata wapi Yesu? Niwaulize swali. Yesu alimpata wapi Petro? Hapo ndipo mnaponiacha hoi. Msinifanye nikajuta kuja Kinyerezi. Nawauliza swali. Wanakwaya wako sha huu mkutano hapa nauuliza huu hapa huu. Yesu alimpata wapi Petro? Wakati wa kuvua nini? Samaki. Ndio sasa Petro anasema kama Yesu upo, hauko kaburini na upo katikati yetu, nikuone wapi? Ndio Petro akatangaza, naenda kuvua nini sasa? Samaki. Wale wanafunzi nao ni wajinga, wakasema hey, na sisi nasi tutakwenda pamoja. Lakini hawana ajenda. Petro ndio mwenye ajenda. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Hawana ajenda hawa. Petro ndo anajua siri. Nimeenda kaburini, hayupo. Lakini pamoja na kwamba hayupo, yupo miongoni mwetu. Sasa Yesu, kule kule ulikonipata naenda, utanikuta huko. Ndio maana sasa Biblia yako inakwambia alipoenda kuvua samaki Yesu akamtokea. Mara ya ngapi sasa? Walipofika kwenye samaki wakavua, hawakupata kitu. Niwaulize swali kama mnanifuatilia, mnafikiria Petro alishtuka? Wanakwaya, Petro alishtuka? Maana hata mara ya kwanza hawakupata nini? Na walipokuwa hawakupata kitu, ndio Petro akajua kabisa, yes, mwamba anakuja. Yesu alipokuja kwao, alipoibuka ufuoni, akawauliza swali, wanangu, mna kitoweo? Neno kitoweo, nisikize vizuri sana. Neno kitoweo, wametumia neno la Kiyunani prosphagion, ndio neno lilotumika. Nisikilize tu vizuri. Kuna Wajita na Wakerewe hapa ndani? Hamna? Mpo eh? Sawa, mimi nimezaliwa ziwani. Sasa ziwani kuna aina nyingi za samaki.
Neno prosphagion ni mnakasamaki kokote ambako tunaweza kukala na mkate. That's what it means. Yani neno prosphagion ni kakitoweo kokote tunakoweza kukalia mkate. Kwa lugha nyingine, do you have even any small fish that can be eaten by bread? Sasa uliza vizuri, Yesu alichokuwa anauliza sio bungulus. Yesu alikuwa anauliza furu. Yesu alikuwa anauliza kabalala, kasamaki kadogo ambako tunaweza kukala kwa mkate. Wanafunzi kwa huzuni na masikitiko wakamwambia, Bwana, la, hatujapata kitu. Ndipo Yesu akawaambia, sasa nendeni mkatupe jarife mkono wa kuume, kama alivyomwambia Petro zamani. Walipojaza samaki wakiwa wengi, ndipo Petro alipoangalia wenzake akamwambia, Petro, ni Bwana. Ndipo Petro akajifunga vazi lake akajitupa ndani ya maji. Kisa kinasema akawauliza, wanangu, mna kitoweo? Mna aina yote ya samaki mnaweza kuwala? Sasa angalia mawanda ya baraka yanapokuja. Walipokuwa wanakuja, wanakuja na samaki zao. Biblia inasema zilikuwa zimehesabiwa samaki kubwa kubwa 153. Alafu Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi. Wakiwa wamechukua masato, wengine wamebeba lisato na lisangala, tumpelekee Yesu. Sasa Yesu, uliuliza kasamaki kadogo, tumepata makubwa. Wanakuja kwa furaha wanaleta. Biblia yako na ya kwangu inasema walipokuwa wanakuja wakamuona amekaa na moto unawaka, pana mkate na samaki. Swali ni hili, vimetoka wapi? Vimetoka wapi? Wakati wao ndio wanamletea, yani wanafurahia. Si aliuliza kafuru, we sasa tuna masamaki makubwa, haya hapa tumpelekee, tumpelekee. Wanafuraha, wanashangilia, Yesu, haya hapa tumeleta. Wanapofika, Waislamu tunatumia neno la haula la kwata, Kiingereza lo and behold. Wakaona pana moto unawaka, alafu pamewekwa samaki, alafu pana mkate. Na usikiliza, ni kupeleke darasani kidogo. Yule samaki wa kwanza aliitwa Prosphagion, yule kitoweo, kasamaki kadogo. Huyu samaki waliomkuta kwenye makaa ya Yesu Kristo, neno la Kiyunani limemwita Osphalion, sio tena Prosphagion. Huyu ni Osphalion. Now, wakina mama hapa mtanisaidia maana nyie ni wapishi. Osphalion ni nini? Ni samaki aliyepaluliwa magamba yake, akachanwa chanwa mistari, alafu akapakawa chumvi, akawekewa binzari nyembamba, akawekewa turmeric kidogo, akawekewa, nisaidieni basi huku labda mtanisaidia, vitunguu swaumu na ndimu mama, vitunguu swaumu weka, tangawizi weka tena dada manjano. Yani huyo ndio samaki waliyemkuta kwenye makaa. Maana yake yuko tayari kuliwa. Hey, mambo yaliyoandaliwa na Yesu ni matamu kuliko uliyoyaandaa kwa akili zako. Satisfying fish. Wakamkuta pale samaki yuko tayari, anatoa udenda wa kula. Lakini si hivyo tu, usisahau kuna bonus ya mkate. Petro na wenzake, Yesu alikuwa anawafundisha kukaa kwenye mawanda ya kubarikiwa, na mawanda ya mibaraka ni to be in his presence, ni kukaa kwenye uwepo wake. Na ndio maana Petro akasema ajenda sio samaki, ajenda ni mwenye samaki. Na ndio maana Yesu alikuwa amewaambia mwanzoni, kaeni ndani yangu nami ndani